Yeah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Tuko mbele yenu kwa matukio yafuatayo kama matatu kama sio mawili. La kwanza ni kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji, lakini pia ya pili ni kuendelea kutambulisha nyimbo zilizomo katika albamu yetu. Albamu yetu ina nyimbo 8, albamu ya Mac Choir. Na kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube tutapatikana kwa Mac International.
Amen.
Kwa hiyo ukifika pale utaandika Mac International, sio Mac Choir, Mac International. Kwa hiyo kuna international mbili kwa mujibu wa maelekezo, kuna Agape International na Mac International. Kwa hiyo ukiandika vile utaweza kupata, lakini maelezo ya kwanza kama nilivyotangulia kusema ya kwamba tupate wimbo wa kwanza utaruka muda gani, tusubirie saa ngapi kupitia YouTube. Ni naye katibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati fundi mitambo anaandaa wimbo, Mac International kuanzia muda wa saa 12 baada ya Sabato itaanza kuonekana pale YouTube. Ukitaka wimbo wetu utaandika Mac International Kahama utaupata pia. Lakini pia kwa wale ambao watahitaji kuwa na flash zetu, kuanzia baada tu ya kwaya hii kumaliza kuimba, unaweza ukatukuta kwenye tent ile pale, tent jeupe pale mkono wako wa kushoto, utapata hiyo flash na bei yake ni bei ndogo kabisa, shilingi 20,000 tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa GB 8 kwa shilingi 20,000, lakini kumbuka kuna nyimbo 8 ndani yake.
Ndio.
Na hizi ni nyimbo ambazo zinazidi kutambulishwa, nyingine zimekwisha kuimbwa, lakini sikiliza huu kutoka kwa Mac International.
Na hivyo nikusihi tu wewe ambaye utapenda kutufuatilia, basi usisahau sana kufuatana na sisi katika mitandao ya kijamii. Majengo tuna hakika tutabadilisha, na huenda ukabarikiwa sana na kwaya ya Majengo kuliko kwaya nyingine, ukaiposti kwa kwaya ya kwanza. Mungu aendelee kubariki unapotafuta kuiangalia nyimbo hizi na kuchukua flash yako. Hapa ningependa katibu awatangazie zile kwaya zilizokuwepo kama zitapata flash baada tu ya ile meza ya wageni kuwa wamefanyia utaratibu wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunawapenda sana wanakwaya wenzetu ambao wametoka ndani ya mtaa na nje ya mtaa. Niseme tu kwamba zawadi tulio nao pekee ni kuwapatia zile flashi, na tunatoa flashi moja kwa kila kwaya ambao imejumuika nasi kwa siku ya leo mahali hapa. Hivyo kama kuna kwaya ambao haijapata flashi bado mpaka dakika ya kuzungumza, nikishuka hapa jukwaani wanione kwenye ile tenti ambayo nimeshakuitangaza, ambao liko upande wangu kushoto, tampatia.
Na sasa hatuna la ziada na Maki Kwaya, ndivyo wanavyopisha jukwani, nami namwalika Yusufu mwana wa Maingu ana maelezo juu yako. Karibu kiongozi.
Bwana asifiwe. Ni wasii wale nyote mlio nje, mkiwa matita matita, basi kwa rehema zake Mungu tuingie ndani ili tupate kuomba kwa pamoja. Kwa hiyo kama wewe unasikia sauti hii na uko kwa nje umeketi, ni vizuri, si vibaya, lakini ingekuwa vyema zaidi laiti kama ungaliingia ndani ya kanisa. Kwa hiyo Mungu akubariki unapofanya zoezi na maamuzi ya kuingia ndani ya kanisa. Baada ya kusema hayo, ni washukuruni nyote mliokuja kuabudu pamoja nasi. Mungu awabariki. Lakini sambamba na hilo, ni washukuru wageni wote tulioalika, tuliowaomba kujumuika pamoja nasi Sabato ya leo na mkafanya hivyo, pia tunawaombea Mungu awabariki sana. Sambamba na hilo, wapo ndugu zetu na familia za wageni waalikwa pamoja na wageni rasmi, familia ya Mabula Embe. Mungu awabariki sana, pamoja na ndugu na jamaa na marafiki zako na wazazi. Mungu awabariki sana. Sambamba na hilo, familia ya Henry Kinasa tunawaombea Mungu awabariki kwa kuwa pamoja nasi na kwa kukubali kila ambacho Mungu alipenda leo mkifanya. Sambamba na hilo, familia ya Masanja Gusha au Mr. and Mrs. Dorika Masanja Gusha au na Dorika Kale. Simuoni huyu mama, lakini nimuombe mahala alipoketi kwa sasa aingie ndani. Dorika Kale, mahala ulipo, nikuombe uingie ndani, lipo neno kwa ajili yenu. Nikuombe Dorika Kale, ambaye anamuona Dorika Kale mahala, okay, anakuja. Basi Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa kushiriki pamoja nasi, tunaendelea kuwaombea na tunamwombea mzee. Kwa hiyo salamu za kanisa utazifikisha na hata sisi tutafika, lakini kwanza ufikishe wewe Mrs. wa Masanja, salamu za kanisa uzifikishe kwamba tunashukuru sana kwa kuwepo kwako. Mungu akubariki na tunaendelea kuwaombea. Sambamba na hilo, washiriki wenzangu wote mliohusika, haijalishi kutoka Mongolo, kutoka Mbulu, Mwenda Kulima, Tumaini na Molia, sisi kazi yetu ni kuwashukuru na kuwaombea. Tunawaombea Mungu awabariki.
Kwa kufanya hivyo mmefanya tendo jema. Lakini kiupekee sana ni mshukuru mzee wetu na mwinjilisti Kuoka. Mungu akubariki sana. Tunakushukuru kwa kuja kushiriki pamoja nasi. Mungu akubariki, na tunakukaribisha siku nyingine upatapo wito uje ujumuike pamoja nasi na tunakuombea.